Umetujengea uhalali wa msingi katika kufafanuzi na hitimisho lako. Namkaribisha mzee wangu kama nilivyoahidi, Stephen Masatu Wasira.
Kwanza niwashukuru sana wenyeji wetu Media Brains kwa kuanzisha mjadala huu, na pia niwashukuru panelists wote kwa mchango wao. Kuwashukuru ni sawa, kwa sababu si sawa na kukubaliana kila kitu walichosema, lakini nawashukuru. Mambo nataka kutoa maoni yangu kuhusu mambo mawili. Na moja, naanza na tahadhari. Tunazungumza umoja wa kitaifa. Nataka niwaambie washiriki, lakini kupitia kwa washiriki nazungumza na Watanzania. Sisi ni nchi ya Kiafrika. Ni Afrika kabisa kama Waafrika wengine. Na Afrika ni mkusanyiko wa makabila. Afrika yote kabisa ni mkusanyiko wa makabila. Mahali nchi peke yake moja naijua ambayo imejitahidi kuondoa tofauti za makabila na kuwafanya watu wake wote wasione makabila kama ni muhimu ni Tanzania. Lakini hiyo haitufanyi tukawa sio nchi ya Kiafrika. Kwa hiyo kwa sababu tunalea umoja, tukiruhusu mtafaruku wa namna yoyote yoyote inaweza kutuondoa kwenye reli ya umoja ikaturudisha kwa Uafrika wa makabila. Kwa hiyo tuwe waangalifu kabisa katika jambo hili. Na hili la bandari limetufundisha kwamba inawezekana jambo dogo kabisa likavuruga umoja wa taifa. Linawezekana. Kwa hiyo hapo ndipo tuanzie ili tuwe na nchi yenye tahadhari. Tusirudi tulikotoka kwenye makabila, kwa sababu wenye makabila tunao majirani, mnaona tabu zao kubwa. Nianzie hiyo, hiyo dozi inatosha kwa hilo, maana muda wenyewe dakika 5. Nasema sisi tuna nchi moja, lakini tuko milioni 61. Sidhani kama wote tunaelewana kama umoja ni muhimu sana. Na mtu mmoja na kauli zake anaweza akasababisha maafa makubwa, kwa sababu hata kuvunja umoja ni mtu mmoja anaweza kusaidia kuvunja. Kule Rwanda na Burundi ni radio, na radio huwa haitumiwi na watu wengi, mtu mmoja tu. Nilipokuwa waziri hapa tulipata problem ya kidini kule Mwanza, ya watu wanaulizana nani hawa anachinja. Padri Kitila anajua. Kulikuwa na radio moja Mwanza ambayo ilifanya ikawa issue, ikaamsha hisia, ikiwa na radio inazungumza Ukristo. Ya jamii. Nilienda nikazungumza na maaskofu na nilizungumza na maimamu, lakini maaskofu niliwauliza, mimi Mkristo tangu nimekuwa hamjatuambia kula nyama iliyochinjwa na Muislamu haramu. Sasa mmeanza Biblia mpya, basi mtubatize upya.
Maana tumekosea sasa, kumbe kwenda mbinguni problem, maana tunakula nyama inachinjwa na sheboni. Tukazungumza tukaelewana. Ilikuwa hatari, watu hawajui kama kuna watu walikufa katika hili jambo, lakini likaisha salama. Redio ile ikafa, tulifunga redio, tulifunga na televisheni ya Waislamu Morogoro kwa ajili ya kujenga umoja wa kitaifa. Baadaye tukawafungulia. Na redio ya Waislamu ya Morogoro siku hizi haizungumzi yale mambo yalikuwa yanazungumzwa wakati ule. Siku hizi wanazungumza mambo safi ya dini. Lakini ile haikuwa dini, ilikuwa mgogoro. Lakini mgogoro mdogo kabisa unaweza ukaiua nchi kabisa. Sisi ni Waafrika, lazima tujue kazi ya umoja huu uliopo sasa imejengwa kwa nguvu kubwa sana. Tangu mwaka 54 inaanzishwa TANU, inasema kuwatayarisha Watanganyika kujitawala, kuondoa ubaguzi wa makabila, dini na rangi. Tangu 54 ukiona vinaelea vimeundwa. Nalisisitiza hiyo. Jambo la pili ni sera za uchumi. Mageuzi haugeuzi tu sheria, unageuza akili za watu. Hii nchi ya watu milioni 61, huwezi kutoka huku unasema sasa tumegeuza. Umegeuza wewe nchi yako hii. Nchi ya watu 61 milioni, lazima uweke on board waelewe unachogeuza. Hapa nataka kumshauri rafiki yangu Kitila, katika jambo kubwa kama hili, hata bunge letu mungepata centers za kupata maoni. Mimi nilipoona mnaoita watu kutoa maoni kwa hili, mimi nitaka kuja, wanasema Msekwa, lakini kesho, lakini tangazo leo. Aha, bwana. Sasa Msekwa, nitoke hapa nipande ndege mpaka Dodoma, sitakuta wamemaliza. Lakini this is a very serious issue. Ndio nataka msome mentality ya Watanzania. Watanzania wanataka rasilimali zao zile zisichezewe. Ndio maana wanaunga sheria mliopitisha mwaka 2017 ya kuprotect rasilimali za taifa kwa manufaa ya wote. Tulikuwa tunaendesha na serikali. Tunajua serikali haiwezi kutoza kodi ikapata rasilimali ya kuweka kwenye mitaji ile. Lakini kina Rostam wanaweza kukusanya rasilimali dunia nzima wakawekeza. Hata wao wanaitwa bilioni, lakini hana hela zake mwenyewe, naye anaweka, anakopesheka tu. Ndio uwe Rostam huo nazo zile Kenya sulitaka kwenda nini, kwenda kukopa nini benki ya dunia. Tunasoma tunajua. Sasa ukileta ukiwekeza, sisi tunasema basi sawa, tunakutoza kodi ili maskini wa nchi yetu wapate huduma kutokana na rasilimali yao. Nimemsikia mwenyekiti wa anazungumza juu ya Vietnam. Nakubali. Lakini kila nchi ina historia yake na matatizo yake. Vietnamese wale kama walivyokuwa wale wengine wa wapi wa Malaysia, tulikuwa tunafanana, lakini Malaysia walipata mafuta, wakatumia vizuri rasilimali mafuta, wakawekeza katika agriculture. 84 sisi tulikuwa tunatoka kwenye vita ya Kagera. We were sick. This economy was very sick. Kwa tuna problem ni kweli, lakini lazima tuchukue hatua. Sasa ni kweli hatuwezi kuiacha serikali, lazima iache biashara, lakini ina regulate biashara. Haiwezi kuwa serikali ya kuajiri polisi tu, alafu nyinyi mnagawana biashara, alafu hatujui tunapata wapi kodi. Haiwezekani, hakuna government namna hii. Government zote huwa zinachunga rasilimali na kuhakikisha rasilimali zinatumika na kodi inapatikana na maendeleo yanapatikana. And this is not exception. Hilo la pili. La tatu na pengine la mwisho, Bandari. Ngoja niwaambie, mimi waliposoma, unajua mitandao ya kijamii hii teknolojia na yenyewe nzuri, lakini inaweza ikafanya mtu akapandisha pressure. Sasa maeneo jamii hizi ni social media zikaandika bandari imeuzwa, tena sio moja, zimeuzwa zote, bandari zote za Tanzania, za maziwa na za bahari, zimeuzwa. Ha? Sasa utalala namna gani? This is a very serious problem. Bandari zote zimeuzwa. Sasa nikakaa kwenye kitanda, sasa zimeuzwa, sasa itakuwaje? Na sikuwa peke yangu, na wala sitaki kuambia ambao hawakushangaa kwamba wao si wazalendo. Hakuna kipimo cha uzalendo kwamba unathimemo tunawapima, wote ni Watanzania. Wanaweza kuwa na mawazo tofauti, lakini hayawafanyi wakawa lesi wazalendo. Sasa nikaendelea kusoma, na hii social media hazichelewi sana kuleta habari. Wakasema bandari imeuzwa kwa miaka 100. Nikaanza kuuliza sasa, ukiuza unauza tena kwa miaka? Ukiuza nyumba yako alafu baada ya miaka tena unarudisha. This is ridiculous. Nikajua kuna problem, nikaanza kupata hisia kwamba hapa kuna tatizo. Sasa mimi nasoma soma mambo haya, nina kompyuta, kuna Google, si unajua Dr. Google. Sasa una Google, unataka kujua hawa wanaosema nani hawa. Sasa mkataba ikaja, ikaletwa ile mkataba, nikasoma. Sio mwanasheria wala sitaki kuingia kwa mambo ya wanasheria. Wanasheria bwana, wanasheria ni watu wagumu kidogo. Wanaweza kusoma shule moja, darasa moja, mwalimu mmoja, kitabu kimoja, lakini hawakubaliani hata kidogo. Sasa ukiingia kule utapata shida. Wanasema wamesaini mkataba na Dubai, na Dubai sio nchi. Nikasema Dubai sio nchi. Sasa wamesoma mpaka katiba ya United Arab Emirates. Sasa mawakili wa Tanzania wameamua kuwa mawakili wa Abu Dhabi. Maana watu ambao wangesema Dubai imekosea ni Abu Dhabi, kwamba inataka kujitoa kwenye Emirates. Sasa sisi tena tunatetea mambo dunia hii. Kuna Taiwan. Sasa Taiwan ni nchi. Kuna Hong Kong. Hong Kong ni nchi. Maana Taiwan ilikuwa United Nations. Sisi ndio tuliingiza mainland China kwenye UN, Taiwan ikatoka. Switzerland haiko UN, haisaini mikataba. Sasa mambo ya Dubai na saini, hiyo ni shughuli yetu kweli? Hiyo ni academic for lawyers, wasome sheria tu, wataelewana siku moja. Lakini hoja kubwa ni kwamba media iliripoti kwamba bandari zimefanya nini? Zimeuzwa. Kwa hiyo ilipokuja mkataba tukaanza kusoma na kusoma na kusikiliza na kusikiliza. Kwenye mkutano wako Baba Padri Kitima, yuko mtu mmoja anaitwa Johari. Ndio. Mimi nimemsikiliza tangu mwanzo, tena alikuwa anakwenda section by section. Wewe ulikuwa umesema section 12 ndio inazungumza amendment, ni section 8 kumekosa. Iko section inayosema tunaweza kuamend. Na nikasema kama tunaweza kuamend na Watanzania wamevoice na watu wa dini na wanasheria tunao, basi watazame kitu gani ambacho kinalalamikiwa ili waweze kufanya nini? Kuamend. Tunataka social harmony.
Dakika 2 Mzee Wasira.
Kwa hiyo nitaka nimalize kwa kusema sasa tunaridhika, bandari haibinaifishwi wala haiuzwi, kwa sababu watu wanabadilisha, wanasema tunabinaifisha. Kubinaifisha ni kuuza.
Maana ni kuifanya iwe private. Ile ni property ya state. Na waliposema wanauza, nikasema sasa ile Port Authority imekwenda wapi? Wanasema tena na Port Authority ipo. Sasa uuze tena na Port Authority ibaki na ndiyo inayomiliki. Kwa hiyo tuwasaidie Watanzania kuelewa jambo hili vizuri tu, na media mnaweza kusaidia zaidi. Sisi tunasemea kwenye media yenu na nyinyi muendelee kusema. Hatuuzi, hatubinaifishi. Tena ni project, unatoa sehemu ya bandari, mnafanya mkataba wa hiyo. Mkitaka kuongeza nyingine mnafanya mkataba wa hiyo. Mkitaka kuongeza, na sisi Tanzania ndio tunasema na hapa tunahitaji msaada huu. Ushiriki. Sio bandari zote hata ambazo hazijajengwa. Ni kama unasema sisi tukitaka kujenga Bagamoyo mpaka Dubai wakubali. Sisi Musoma hatuna bandari, tunataka bandari ndogo mpaka Dubai wakubali. Bwana, sisi tulitafuta uhuru, uhuru wetu tuwape Dubai. Baada ya hayo nawashukuru, asanteni sana.